Kwa watoto na mume wako. Kuna chuki iko katikati ya watoto na mume wako. Kuna chuki. Kuna tabaka limeingia katikati ya watoto. Na kuna mmoja ambaye amenyolewa nywele, anakuta nywele hamna kichwani. Mungu anazima hilo jaribio na kurudisha amani nyumbani. Naona kama kuna kitu wanagombania, kama kiwanja, kama shamba, mipaka, baba na watoto. Kuna shida ya mipaka. Watoto wako wa kuzaliwa wanakwenda kupewa haki. Wacha nikueleze kabisa, kuna haki ya watoto wako inazikwa. Kuna haki inapotezwa. Kuna haki inapotezwa. Kuna mali ya watoto wako inapotezwa. Inapotea hivi hivi. Na kuna mtafaruku juu ya kijana wako na baba. Hawaelewani. Mungu anarekebisha. Anakwenda kurudishiwa sehemu yake. Ninaona kama kuna mtafaruku kwenye mpaka. Sijui kama unanielewa kitu nazungumza. Ni kitu cha kweli cha uongo? Anakwenda kurejeshewa mali yake na watoto wako wanakwenda kupata haki. Na leo ni siku ya Yesu kufufuka. Ni upatanisho kwenye familia nzima. Ni upatanisho kwenye familia nzima. Be healed in Jesus name. Heal. Natuma upatanisho. Natuma upatanisho katika jina la Yesu Kristo. Kuna kitu kizito kinakukandamiza kifua. Kuna kitu kinakukandamiza kifua. Kinaachia, kinarudi. Naongea na huyu hapa. Kimekuwa kimedumu sana. Shetani anaondoa mikono. Shetani anaondoa mikono na utasikia akiondoa mpaka kwenye miguu. Yule kule mwisho. Mwisho kule roho ya mauti na bibu. Yule kule mwisho. Mwisho kabisa. Roho ya mauti inapiga upepo. Weka mikono yako juu. Roho ya mauti inapiga honi. Roho ya mauti inapiga honi. The mighty name of Jesus Christ. Mauti! Mauti! Achia familia. Achia familia. Achia familia. Achia ukoo. Natuma moto wa damu ya Yesu. Natuma moto wa damu ya Yesu. Ufe. Kuna yuko hapo ana kitambaa, ana kitambaa, ana nywele nyingi. Mama huyu anasimama, huyu hapa anaangalia nyuma. Ni wewe, ni wewe. Mwelekeo wako ni kufanikiwa, lakini mara unapofika kwenye hatua ya kufanikiwa unajikuta umeacha kila kitu. Umefanya kazi nyingi, lakini hakuna hata moja imefanikiwa. Kuna mtu anaitwa Cecilia, Ceci, Cecilia, Ceci, Cecilia ni nani? Kuna mtu unamjua anaitwa Cecilia? Eh? Ni nani huyo? Ulijiconnect naye muda mrefu na alikuwa ni rafiki yako. Kuna nguo yako nyekundu ya ndani iliwahi kuchukuliwa, iliwahi kupotea. Hujaiona, ilipotea kwenye kamba fulani. Naiona kwenye kamba.
Ilipelekwa kwenda kukuharibia maisha. Sitaki kuelezea hapo na kuelezea tu deal kwamba ndio imekupiga mpaka leo na ni rafiki yako. Kuna mapepo huwa yanakufuata kama ya kiume, kama wanaume usiku, yanakufuata, yanakuharibu kabisa. Majini mahaba yamekuwa ni sugu kwako. Sharif, mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai. My name is Channel. My name is Channel. Umekaa naye muda mrefu. Sharif, umefunga ndoa. Sikia kanisa zima, watu wote ambao wanateseka na ndoa zao zinakuwa ngumu, yuko mtu katikati. Leo ni siku damu ya Yesu inafanya kazi. Nataka uamini Yesu afufuke na ndoa yako. Nataka uamini Yesu afufuke na mume wako. Nataka uamini Yesu afufuke na biashara yako. Nasema majinamizi yote, majinamizi yote, nataka yaitike majinamizi yote, nataka yaitike ndani ya kanisa. Mimi leo sifai, au nijui tu vizuri, mimi sifai kabisa, huko nilikotoka hujui. Majinamizi yanayozuia pesa yako, majinamizi yanayozuia wewe kuonekana, majinamizi yanayozuia wewe kuonekana. I command yaliyokaa kitandani, yanayojificha kitandani, yanayojificha kwenye uchumi wako na yamekaa chini sana, ninafukua na ufufuo wa Yesu. Come on. Karabashepe karabajadababo ribasaya. Kuna joka la kuzimu ambalo liko nyumbani kwenu, linabeba kila kitu chako, linabeba kila kitu chako, na umelilisha pasipo kujua. Unaona mtu anasafiri, eh? Ninaenda kule kwenu. Unajua tatizo connection. Umesikia? Unasikia connection. Kuna mtu hana mume, kuna mtu mume wake ameondoka, kuna mtu mke ameondoka, kuna mtu amekataliwa hata kibali hana, na ananiangalia, ananiangalia na ajui. Kuna mtu ameachwa hana chakula, anasota. Majini mahaba, majini mahaba yajisalimishe. Shaka babu. Unaona mtu anakimbia na mtoto unafikiri ni amani. Kwa mamlaka alionipa Yesu, ninaivuruga kuzimu iliyokutesa, ninaiteremkia kuzimu ya magonjwa. Usiiamini sana nguo uliovaa ukamwacha Yesu apite. Usiamini sana nywele ulizosuka ukamwacha Yesu apite. Usiamini sana viatu ulivyonunua ukamwacha Yesu aondoke. Naita pete yako iliyoibiwa. Naita pete yako iliyoibiwa. Naita pete.
Watu wananiangalia, wamesikiliza. Leo sio siku ya kuvaa hivyo ulivyovaa. Leo ni siku ya kupona. Leo ni siku ya kufufua mtaji wako. Leo ni siku ya utajiri wako. Leo ni siku ya kuondoka ukiwa mzima. Usiamini nguo uliovaa ukashindwa kupokea.